Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Na mimi nimejiconnecte tu hapa kuexprime ukuu wa Mungu ambao amenitendea kuanzia mwanzo wa mwaka wa 2023 mpaka mwisho huu. Leo tuko le 31 2023. Mungu alikuwa mwema kwetu kabisa. Mungu ametenda mambo makubwa ya ajabu. Ingawa tumepitia vizuri na vibaya, lakini Mungu ametulinda kwa hivyo vibaya, tumetoka washindi na vingi kabisa ni vizuri. Basi Mungu apewe sifa. Najisikia kujiexprime furaha kutoka ndani ya moyo wangu nikisema Mungu ni mwema. Pia nimetaka niwatakie tu mwaka mpya, mwaka ambao umekuja, mwaka wa 2024. Wapendwa wa Bwana, na watakia mwaka mpya uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka ambao Mungu tena atatenda mambo makubwa kwa ajili ya kila mmoja wenu. Usimsahau Mungu mwaka huu ambao unaoanza, kama vile ulivyoshikamana na Mungu mu mwaka ambao imeisha. Basi mpendo wa Bwana, na kuomba ukashikamane na Mungu tena mwaka ambao unaanza, maana bila Mungu hatuwezi lolote. Usiache Mungu juu ya kusema siku zinaenda hivi, tunaingia mu 2024, basi vya Mungu vinaishia pale. Hapana. Shauri yangu kwa mwaka huu ambao unaanza, mwaka mpya wa 2024 unaanza kesho, na kushauria shikamana sana na Mungu, ukamtafute Mungu kwa bidii, kama vile Biblia kunatuambia katika kitabu ya Yeremia 33 mstari wake wa 3 inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba uniite na mimi nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa ambayo sio yajua. Mpendwa wa Bwana, mwaka ambao naoanza, mwaka wa 2023, tafuta Mungu sana, ita Mungu sana. 2024 samani, tafuta Mungu sana, muite Mungu sana. Kama ulikuwa natumikia Mungu, ulikuwa namtafuta Mungu kwa vitesi ambao ulikuwa mubitesi ya 3, na kuomba ukapande uingie mbitesi ya ta ya 10. Maana bila Mungu hatuwezi weza, bila Mungu sisi si kitu. Kama tumefikia siku ya leo le 31 ya 2023, ni kwa sababu Mungu alitulinda. Hatuna kitu ya kujivunia, hatuna kitu ya kujitapa hako, maana ni wengi walitaka wafikie kama sisi, lakini hawakufikia. Ni wengi waliwindwa usiku na mchana na walitegewa na wakaangukia mumitego, lakini mimi na wewe Mungu ametulinda, tunashinda na tunavuka mwaka wa 2023 ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi. Shauri yangu mpendwa wa Bwana, na kuomba na kusi ukamtafute Mungu sana, ukamtafute Mungu, ukamtumikia Mungu, ukampende Mungu kwa moyo wako wote, ukamtafute kwa bidii yako yote, na jina la Bwana litaendelea kutenda kazi ndani ya maisha yako. Basi nawashukuru sana, nawatakia mwaka mpya. Basi hivi sisi tunaanza fanya kafete kadogo na watu wamesha kuja hapa, tunataka kula, tunataka furahi tukimshukuru Mungu. Basi nawaacha, sitawakamata muda sana, ilikuwa tukuwatakia heri wa mwaka mpya Got Nitor 2024, Happy New Year, nawapenda sana pia. Naomba Mungu aendelee kuwasaidia wote ambao wameniunga mkono kwa mwaka ambao umepita. Basi naendelea kuwaombea Mungu awasaidie mwaka huu ambao umeanza, basi tukafanye mambo mengi ya zaidi kwa uwezo wa Mungu. Na pia na wale ambao hawakuniunga mkono nao sitakosa kuwaombea, na nyinyi pia nawaombea Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwaondoa ndani hiyo roho ya Kaini. Haleluya, maana sio roho mzuri. Pia watu ambao nimekosea kwa ukaramusi wangu, kwa vitu ambavyo nimetenda wakasikia wakakwazika, basi na mimi nawaomba msamaha, mkanisamehe kwa yote ambayo nimetenda, mkaona ya kwamba imewachukiza. Mmoja wameniambia tukatengeneza, wengine ambao hawakuweza kuniambia, basi pia nawaomba msamaha, mkanisamehe. Nisamehe kwa yote ambayo nimenena sio kupendeza, kwa yote ambayo nimekutendea sio kupendeza, kwa yote ambayo imetoka ndani ya kinywa yangu, ama nimekufanyia ama nimekukritike, ambao ukasikia nyuma ya mgongo yangu, basi naomba ukanisamehe na tuanze mwaka mpya, mwaka wa amani, mwaka wa baraka, mwaka wa faraja. Basi naombea wote wanaonipenda, wasionipenda, wote nawaombea Mungu atusaidie tukavuke mwaka, tukaingie mwaka wa 2024. Maana usimchukie yule asiyekupenda, naye kuna vitu ambavyo anakufunza. Chuki yake nayo inakusaidia na kufundisha. Basi wote ambao wananipenda na wale wasionipenda, mwe wote nawatakia mwaka mpya wa heri na fanaka. Mbarikiwe na Bwana. Bonane, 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 bonane 2024. Bye, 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 bye. Nawapenda sana, mbarikiwe. Yawe yokumama.